Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ndipo vizuri na Mwenyezi Mungu siku ya leo kaijalia ina mawingu mawingu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasoro, licha ya ngenga nyingi kwa upande wa pili, upande wa wekundu wa Msimbazi, lakini Eliza tayari imeshatua bandarini.
Ila kwa siku ya leo unavyonioji naelekea una furaha kubwa sana.
Mimi ni mwanamichezo na timu yetu ya Serengeti Boys imetuwakilisha vyema huko kwenye michuano ya Under 17 AFCON.
Sasa umechanganya, tunaanza Serengeti au tunaanza Eliza? Chagua wewe.
Tuanze na Eliza.
Tuanze na Eliza. Elizabeth. Maana kuna Eliza gari alafu kuna Elizabeth. Simba wameleta Elizabeth.
Hii ni Iriza, sio Eliza.
Eliza. Elizabeth.
Basi la kisasa kabisa.
Lile ukiniambia basi la kisasa sio basi la kisasa. Basi la kisasa gani limechakaa? Basi limechoka zofuari, nina wasiwasi. Nina wasiwasi. Ulaya walikuwa wanabebea mkaa.
Ah, Nasoro, mkaa Ulaya.
Babu, umeona basi mpaka tairi zote zimechoka. Lile gari nina wasiwasi. Ulaya walikuwa wanabebea mkaa. Kama wachezaji wa Simba. Kama wachezaji wa Simba watafata thamani yao, hawawezi kupanda basi lile. Shehe wangu mnaita Eliza?
Iriza.
Eliza kaangalie za Katalama na kaangalie na zile sawa. Katalama zipo ujue, Katalama anazo hapa anasafirisha Dar to Dar es Salaam.
Dar tu Mwanza.
Dar es Salaam wanasema Dar es Salaam Mwanza, Katalama anazo.
Dar es Salaam tu Mwanza.
Sasa mfanyabiashara kaleta mpya, mzabuni kaleta iliyochakaa. Ila kwa vile mashabiki wa Simba akili kisheti watashangilia.
Lakini kikubwa si ni Iriza.
Kama kikubwa Iliza, hata kama limechakaa, hata kama zofuari, basi watabidi wapande. Ila kama wachezaji wataangalia thamani yao, maana gari bado halijatumiwa, lakini tairi tayari lishachoka.
Sio kwamba limekaa bandarini muda mrefu.
Bandari gani? Shehe, mimi nipo bandarini.
Niliambiwa ilikuwa bandarini.
Shehe, mimi nipo bandarini. Gari limekuja juzi usiku. Kwa hiyo labda lilikaa bandari ya huko, sio hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi nipo shehe wangu. Hawana nikuonesha kitambulisho.
Najua Nasoro. Najua kuwa huko bandari.
Kwa hiyo labda bandari nyingine. Ila Dar es Salaam gari leo na siku ya pili. Na nashangaa kwa nini gari inakaa mpaka siku ya pili. Kwa sababu siku hizi Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam mama kaiweka sawa. Inaingia gari leo, kesho inaondoka. Ila bado ipo.
Lakini Nasoro, kwa walichokifanya wekundu wa Msimbazi kupitia kwa Jayrutty, pengine wamekuja kuwapiku Young Africans hasa kwenye swala lenu la uwanja ambalo limekuwa ni kizungumkuti.
Kwani uwanja wa Yanga na basi lilianza nini?
Ahadi ilianza ya basi kwanza.
Sasa sisi wametupiku nini?
Ulituambia kwamba basi alitofika kabla ya uwanja wa Young Africans kujengwa.
Sasa hapo ndio wana Simba wanafuata maneno yangu mimi. Kwa hiyo wana Simba wengi na mashabiki wa Simba waombe Nasoro asipate homa na wala asife, kwa sababu ninachokiongea mimi viongozi wa Simba wanaumia, wanaenda kukifanya. Kwa sababu basi zinaongea mimi utaanza kumalizika uwanja basi bado. Kwa hiyo wameleta kwa hasira, basi hawajengee na uwanja kwa hasira. Kamwambie kama wameumia zaidi, kwa nini mpaka leo hakuna mwanachama wa Simba mwenye kadi miaka 35? Unajua shabiki wa Simba mpaka leo akichekelea, mimi bado simuelewi. Kwa sababu unachekelea wewe shabiki mwanachama. Sababu hakuna mwanachama wa Simba mwenye miaka 30. Sasa unashangilia kwa sababu ushabiki. Sasa hivi ujanja kuwa na kadi ya klabu. Ukiwa mwanachama wa hizi klabu unatembea kifua mbele. Unajiona mimi mchango wangu hupo, naweza nikaongea chochote kwenye klabu. Ila Simba maskini ya Mungu, wengi mashabiki wanachama wa Simba wengi umri umekwenda na wengi washakufa.
Nasoro, lile basi ambalo tuliliona kwenye mitandao alilopiga nalo picha Jayrutty, sio hili ambalo tunaliona sasa hivi bandarini.
Hapo ndo watoto wa mjini wanakuambia karata tatu, bahati nasibu.
Kwenye mitandao tulionyeshwa basi lingine. Bandarini jana tumepigiwa picha kwa basi la Simba limekuja basi lingine. Kwenye mitandao tulionyeshwa basi lishapigwa stika na Jayrutty kakaa pembeni. Jana tulionyeshwa gari limechoka, halina stika, tunaambiwa ndo basi la Simba. Na watu wanashangilia. Hao ndo mashabiki wa Simba.
Nasoro, ile basi used.
Lile hadi kwenye used limepita lile chakavu.
Ah, Nasoro.
Sasa nakwambia kuna used na chakavu. Maana ya used, unaenda kununua upate tabu kubadilisha tairi hata nini unaendesha. Hapa Dar es Salaam zipo nyingi used. Sasa lile kabla hujatembea inabidi ubadilishe tairi. Zote nne hazifai. Sasa lile sio used, chakavu.
Nasoro, kama una wazi yake, unamzi yake Jayrutty tajiri.
Kama mimi nazi yake, sio mimi, mimi nimeziangalia posti zilizopostiwa. Kama ukiangalia posti zilizopostiwa, lile gari la mara kwanza lilikuwa linaonyesha lipo kwenye quality. Jayrutty mwenyewe alokaa pembeni. Basi la mara kwanza lilionyeshwa lina quality. Ila basi lililopostiwa jana linaonyesha chakavu. Sio mimi, si picha zao wanazoziposti. Kuna mtu mmoja sijamjua nani sio, kaenda kuposti lile tairi. Tairi umeliona zima?
Na hili linaonekana kidogo kuukuu.
Usio kidogo wewe sema tairi umeliona zima? Maana unaona mimi kama nazi yake. Nakuuliza wewe, tairi umeliona zima? Unajibu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lakini Nasoro, kwa hatua hiyo tuwapongeze ama tumpongeze Jayrutty?
Tusikitike kuletewa basi chakavu, sio kuwapongeza. Ingekuwa imekuja kama la Azam, kwa sababu Azam walileta quality. Imeletwa bado zima. Tuliwapongeza. Kwa hiyo maana tupongeze vizima na tupongeze vichakavu. Kwenye vichakavu tuongee, kwenye mzima tuseme mzima. Basi limekuja chakavu.
Lakini vipi likia lapiga ruti zake fresh tu.
Nina wasiwasi kama lienda mkoani kwa uchakavu lile linaweza likazima popote. Sababu hatujalisikia kuwashwa. Tumeona chakavu, je linawaka? Mimi na wewe tujiulize kama tairi zipo vile, maana lilikaa uwani siku nyingi. Sababu ukiona tairi zipo vile, limechakaa kama vile, unajua limetumika, limekaa uwani siku nyingi. Je, linawaka? Mimi na wewe hatujui.
Lakini Nasoro tuliliona likiwa linazunguka pale ndani.
Linazunguka au una picha zimesimama?
Ipo video inayoonyesha linaenda mwendo kidogo.
Limeonyeshwa lipo kwenye mlango wa meli, limeonyeshwa lipo kwenye mlango wa meli, likaja kuoneshwa sio linatembea linaenda kupaki, likaja kuoneshwa sehemu limekaa. Ndio picha nilizoziona mimi. Sasa kuna ambao umeona linatembea, umeona linatembea limetoka bandarini kwenda Kariakoo.
Sio Kariakoo, pale pale ndani.
Je, basi likitoka pale, si ndio mali ya Simba? Linaenda kukaa wapi?
Kwani ofisi za Simba hujui zipo wapi?
Msimbazi. Kuna sehemu ya kuweka basi, kuna parking?
Hakuna parking.
Yanga wakipata basi linaenda kukaa Jangwani, parking ipo.
Parking za halmashauri zipo bwana Nasoro.
Kwa hiyo basi utanunua basi au unanunua gari hapo parking huna. Maana unanunua gari nyumba kulala huna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwani pale Masaki Oysterbay parking zipo pale kwa tajiri.
Kwa hiyo wewe kila siku unapenda kusema Masaki Oysterbay. Zile sio ofisi za Simba, zile ofisi za mtu binafsi. Kwa hiyo leo sisi Yanga tujivunie Salamanda.
Salamanda kwa GSM.
Ile ni mali ya GSM. Unasemaje sisi tujivunie Salamanda? Ukisema Masaki iko pale kwa mtu, sio kwa Simba. Simba wao Msimbazi, kuna ofisi, kuna parking? Hakuna.
Unataka kuniambia gari litakuwa,
Ndio timu peke yake duniani ndani ya klabu yake hakuna parking, ndani ya klabu yake hakuna parking hata ofisi Simba. Kuna Mama Saidi anauza ubwabwa.
unataka kuniambia Nasoro, kwa hiyo gari litaishia manispaa, kwenye parking za manispaa?
Na wasiwasi manispaa ya Ilala watapata hela nyingi sana kutumia lile basi. Na wasiwasi manispaa ya Ilala watakusanya kodi nyingi sana kutumia lile basi.
Kwa maana ya parking.
Ya, linaweza likakaa parking lisitoke.
Ah, Nasoro.
Tusubiri.
Sio kukaa parking tu, likae na lisitoke.
Hela likakaa parking lisitoke, kila siku ikawa hela inahesabika kuingia tu, inahesabika kuingia tu, inahesabika kuingia. Tushukuru watu wa Ilala, mapato yanakuja.
Thamani yake kama ukiileti hivi Nassoro unalikadiria kwa kiasi gani?
Mimi na umaskini wangu sio samani, mimi na umaskini wangu ulivyo, sina hela, lakini siwezi kwenda kuchukua hilo choka kama vile.
Kwa nini?
Usijitutumue kama una kitu. Sisi tunaletwa msumari. Unajua sisi tukisafiri tunaenda kuzikodi zigari ama matawi yanavyosafiri, tunashindana kutafuta special hire iliyosimama. Kwa hiyo maana mimi najua hata vilabu zikienda kutafuta gari hapa Yanga walivyoleta gari yao, kila mtu alikuwa anasifia imesimama. Kipindi GSM alileta gari ile. Na Simba nao akasema yao imesimama. Leo hii Simba anaweza kutuambia ameleta gari imesimama. Utashindwa kunijibu. Mimi najua hapo huwezi kunijibu.
Wewe unaziona nyingi za Katarama.
Katarama msumari inaitwa VVVIP. Dar es Salaam kama Katarama msumari. Ile niloiona kama ikitoka Dar es Salaam sijui kama Kahama itafika.
Nassoro, twende kwenye taarifa nyingine. Jana kuna mijadala imetokea mara baada ya mmoja kati ya wanachama hai wa Young Africans, Priska Yanga, kuonekana akijirekodi katika eneo la club ya Young Africans makao makuu, akijirekodi na kuonyesha hali inavyoendelea mpaka hivi sasa, na alichokishuhudia ni kile alichokisema kwamba haoni kama kuna shughuli zozote za ujenzi ambazo zinaendelea katika eneo lile. Mashabiki wa Young Africans hasa influencers mmemvamia sana, mmemsema sana. Kwani tatizo lake lilikuwa nini? Kusema ukweli?
Mimi sikumsema kwa sababu na wala sikuposti. Shusha, kwa sababu najua akili sio nywele. Kila mtu ana zake. Kwa hiyo akili zake yeye usinifananishe na mimi. Shusha leo. Kama akaona yeye kitu anachokifanya kinafaa, basi mwache aone kinafaa. Ila mimi najua kama mwanachama wa Yanga, ofisi za Yanga sizipo, na yeye sikatoka kwenye tawi, tawi lake silipo. Kwa nini asiulize tawi lake? Mwenyekiti aulize kwa engineers. Uzuri rais wetu anapokea simu na anatoa majibu. Kwa hiyo kuna watu wengine sio wanachokifanya anauliza. Kuna watu wengine wanatafuta kiki. Kwa hiyo watu hao mimi siwasupport na wala siwaongelei. Watu wanaenda kutafuta kiki. Unajua sasa hivi kuna shida sana watu kutafuta nini mnaita? Contact. Kazi kubwa sana. Watu wanatafuta, najua kiibua hili watu wataniangalia, viewers wangu watapanda. Sawa. Usitumie hivyo. Yeye kama mwanachama na yeye anaongoza kuingia kwenye klabu ya Yanga kupiga picha. Si ushaelewa? Muda wa kupiga picha uulizi. Kuna mwingine unaweza kusema mwenzetu, kumbe sio mwenzetu.
Lakini watu wanakuwa na mtazamo tofauti ya kusema kwamba mashabiki wa Young Africans ni kama wameshanunuliwa hivi, wanapangiwa cha kusema ni nini, hawawezi sema ukweli na wanawapinga wasema kweli.
Ukweli gani unaotaka wewe?
Uhalisia unaoendelea pale ndio waliouonyesha, uhalisia unaoonekana pale Jangwani.
Uasilia uasilia ukiutaka wewe angemtafuta engineers au msemaji. Angejua wasilia na angejua shida nini.
Kumbe kuna shida,
Kama kuna shida si angeambiwa? Kama kuna kitu anaambiwa, kwa sababu ujue hela sio nywele, kila mtu anazo. Na hela sio umesaini mkataba tu lazima itolewe. Labda kuna process hazijamalizika, zinasubiriwa kumalizika. Kwa mara ya mwisho pale engineer nilimsikia inatengenezwa kampuni. Si ushaelewa? Watakuwa watu wa Yanga na wa GSM. Hiyo kampuni tayari ishasajiliwa.
hatujui.
Yeye kaenda kuuliza kama haijasajiliwa itaweza uwanja unajengwa unasimamiwa na kina nani? Kwa hiyo nikakondomana nikakwambia kila mtu ana akili zake.
Huenda kauli ya injinia kusema uwanja unajengwa kesho ndio inayomhukumu.
Engineer amesema uwanja unajengwa mara moja. Maana ya kujengwa uwanja sio mpaka kuwekwa tofali au mpaka kupigwe bati. Pale kutia saini maana tayari ishaanza.
Si ushaelewa? Na inavyoanza inaendelea huku process zingine zinafanyaje? Zinafuata.
Ni muda gani Nassoro atautumia kuamini kwamba uwanja kweli unajengwa?
Sasa hiyo upo chini ya viongozi wa Yanga Afrika. Sana je, uwanja ukijengwa atatoka kuongea nini? Ataenda kuomba samahani viongozi? Hacha bendera kufuata upepo.
Lakini alimalizia kwa kusema labda uwanja utajengwa, lakini tunasubiri na sisi kuona hivyo.
Sikiliza yangu simulie. Kila mtu ana akili zake, si ushaelewa? Na ukisema si kuna mashabiki wanalipwa, mimi nalipwa na nani? Na ninapokea bei gani?
Yaani mnapangiwa cha kuongea, bila hivyo basi mnatolewa kundini.
Mimi sipangiwi. Mimi bwana niliongea siku tupo na wewe na nani? Nilisema kabisa mwalimu viatu kashindwa kuvaa. Sawa? Kabla hajafanyaje? Hajaondoka. Ningekuwa nimepangiwa ningeongea vile. Kila mtu ana fikra zake. Mimi ningefikiria kuongea hivi nitaongea hivi. Ila nitafanya uchunguzi nipate kwa. Siwezi nikakurupuka.
Nassoro, mabadiliko ya mchezo wa ligi kuu ya NBC yamefanyika na bodi ya ligi wameweka wazi kabisa kwamba kuna mchezo umefanyiwa mabadiliko ya muda na ni mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, mchezo ambao utachezwa saa 8 pale uwanja wa Sokoine Mbeya. Watu wamekuwa na mitazamo ya tofauti tofauti, hasa mashabiki wa Simba, na wakiona kwamba ni hujuma kuelekea mechi tano zilizosalia. Wewe unaona nini?
Hakuna hujuma. Hakuna hujuma. Timu ndogo zote zinacheza mchana. Timu kubwa zinacheza jioni na usiku. Kwa hiyo timu yao wajue kabisa katika timu ndogo za Tanzania na timu yao imo. Na ndio maana wanaenda kucheza saa 8.
Wao wanadai kama mambo yamekuwa hivi basi yawe pande zote mbili
Pande na nani awekewe?
na Young Africans.
Wao na Yanga wapo sawa? Kawaulize wao na Yanga mkubwa nani? Kawaulize wao na Yanga nani kachukua vikombe mara nyingi? Kawaulize wao na Yanga nani kafungwa mara nyingi? Hapo ndio aliofungwa mara nyingi na aliokosa vikombe mara nyingi. Huyo ndio inabidi acheze saa 7. Saa 8 wamependelewa, ile ibidi wacheze saa 7 au saa 6. Na pili, wasiseme wamehujumiwa. Hakuna aliwahujumu. Watu wangetaka kuwahujumu basi refa hangekataa penalti yao ya mchongo. Masaa 72 wangewaadhibu, mpaka leo hawajaadhibiwa. Kwa hiyo wao ndo wanabebwa. Ila sisi tumewaambia kombe mwaka huu labda waibe.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.